Haleluya! Ninaamini ya kwamba ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, naamini kwamba kupitia kipindi ambacho kimepita juu ya habari ya hasara ya kutokuwa rafiki wa mfalme, hasara ya kutokuwa rafiki wa mfalme. Naamini ya kwamba ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, naamini ya kwamba umenielewa na kunifahamu. Leo tuangalie juu ya habari ya faida ya kuwa na rafiki na mfalme. Faida ya kuwa na urafiki na mfalme. Kuna faida gani unapotengeneza urafiki na mfalme ambaye ni Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi? Kuna faida kubwa sana katika maisha ya wanadamu, katika maisha yetu matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya kwanza tunamuona Bwana Mungu anakuwa Mungu wako. Kwanza, mfalme ambaye ni Mungu anakuwa Bwana Mungu wako. Haleluya. Kwa anakuwa Bwana Mungu wako, ndio kiongozi katika maisha yako. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili, anasema anakupa watu wasiofahamika kuwa msaada kwako. Hii ni faida ya pili ambayo Mungu mwenyewe anakupa faida, anakupa watu wasiofahamika wanakuwa msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapotengeneza urafiki na mfalme, Mungu anakuinulia watu wasiofahamika. Haijalishi ni ndugu zako, haijalishi si ndugu zako, wale ambao Mungu anawataka yeye kama yeye anawainua, wanakuwa msaada kwako, wanakuwa rafiki yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuwa na urafiki na mfalme ambaye ni Yesu, ndio maana inapendeza na inastahili hakika. Nasikia inastahili hakika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa faida ya tatu, anakupenda katika maisha yako yote. Kwa huyu Yesu anakupenda, anakupenda maisha yako yote, anakupenda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii ni faida, hizi ni faida ambazo Mungu anazitoa kwa mtoto wake, kwa mtu wake. Kwa lugha nyingine ni favor, ni favor, ni faida ambayo Mungu anampa mtoto wake, mtoto wako. Haleluya. Kwa tukisoma kitabu cha Nabii Isaya, kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 43 mstari wa 3 hadi mstari wa 4, neno la Mungu linasema, narudia, kitabu kile cha Nabii Isaya sura ile ya 43 mstari wa 3 hadi mstari wa 4, neno la Mungu linasema, haleluya, neno la Mungu linasema hivi: maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anasema maana, haleluya, maana mimi ni Bwana Mungu wako. Yeye anajiweka wazi, Yesu Kristo anajiweka wazi, akawaambia wana wa Israeli, maana mimi ni Bwana Mungu wako. Kwa hii ni faida ambayo tunaipata, haleluya, kupitia kujenga urafiki na Mungu, kujenga urafiki na mfalme ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye ni Yesu Kristo, haleluya. Kwa anatuambia kwamba yeye ni Bwana Mungu wetu, haleluya. Yeye ni Bwana Mungu wangu, haleluya. Anasema maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Haleluya. Kwa sisi tu wamiliki katika ufalme wake. Haleluya. Ndio maana sasa kwamba ametoa, haleluya, ametoa Misri Bwana Yesu kuwa mkombozi wetu. Kwa Mungu Anainua watu wa kutubeba, watu wa kubeba, wa kutusaidia kwenye adha, kwenye mambo kadhaa wa kadhaa. Anainua watu ambao hawajulikani, lakini Mungu anawainua, wanakuwa msaada katika maisha yangu na maisha yako pia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na faida nyingine. Faida ya nne, anasema anakubariki na kukutajirisha. Haleluya.